Ebana Tanasha, Diamond Platnumz, Irene Uwoya pamoja na baadhi ya wasanii wengine ama mastaa wakubwa kwa wadogo wapo Zanzibar huko hoteli fulani hivi, wapo huko kwa ajili ya ishu gani sijui wanajua wenyewe, ila naelekea ni ishu ya muhimu kidogo kiasi cha kwamba mpaka Tanasha kuwako Diamond, lakini vile vile na hata Irene Uwoya kuwako, na ni karibia crew ya watu kadhaa kadhaa ambao walikuwako hata kule Kigoma kwenye ile issue ya nanilia, kwenye issue ya Diamond kutimiza miaka 10 walikuweko. Sasa issue ni kwamba eti design fulani hivi kwenye hiyo tour ama kwenye hiyo safari, Irene Uwoya inasemekana hawezi kutembeaga safari zake, mara nyingi sana huwa anaongozanaga yani, au huwa anatembea na Tessy Chocolate ama Tessy Chocolate. Tessy mara nyingi sana anakuaga sambamba sana na Irene Uwoya. Sasa baada ya kuonekana picha picha nyingi, hata ukienda kwenye page ya Tanasha kufuatilia picha utamwona Irene Uwoya, lakini Tessy hayupo. Na kama unavyojua story ama habari ya mjini ambayo imekuwa ikitrend kwa siku hizi za karibuni ni kuhusiana na Tessy kuwa na mahusiano ama kuwa na ukaribu ule ambao unaashiria kwamba watu hawa huenda kukawa na wanadate ama wako kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. Na hili limekuwa yani watu wengi sana wakawa wanahisi hivyo mpaka kufikia stage mpaka Tessy mwenyewe kusema kwamba yani wewe ishi tu private, acha watu waendelee kufikiria ama kuhisia, stay private, acha watu waendelee tu kugese, waendelee kuhisi. Au pale sehemu nyingine akasema oh, raha bana, yani hakuna raha kama kuwa wewe mwenyewe mtu wa raha na vitu vingine kama hivyo. So upande wa comment watu wengi wakawa na comment kwamba design fulani hivyo wanamuita Simba, wengine wanamuita Mama Lao, wengine ukipewa raha na Diamond na vitu vingine kama hivyo. Lakini mpaka sasa hivi Tanasha hajaongea kitu chochote kuhusiana na hili penzi linalosemekana lipo, kwa sababu hata kule huko ambapo walipoenda Kigoma inaonekana kabisa kwamba ule ukaribu wa Tessy na Diamond wala haukuwepo. Yani wala haukuwepo. Na hata ukipitilia baadhi ya posti za Tessy alinanilia baada ya kutoka kule Kigoma, Tessy alishukuru ama alimu-appreciate sana Diamond kwamba hadi alienjoy kwenye ile safari na watu, yani yeye mwenyewe alifarijika, na ilikuwa ni mara yake ya kwanza kusimama katika stage kubwa sana kule Kigoma, kwa sababu watu wote walioenda na Diamond kule Kigoma aliwatambulisha na kila mmoja alishika kipaza sauti na kuongea yeye kwa upande wake yeye. Unajua sasa Tessy akasema kwamba ni mara yake ya kwanza yani hiyo ni posti ambayo aliposti na Nelia. Tessy akasema ni mara yake ya kwanza kusimama kwenye stage kubwa kama ile na kushika mic. Kwa kwake Diamond amefanya kuwa kama ni honorable fulani, kama mheshimiwa, ni kama amemheshimisha, na akaahidi kwamba mwaka huu hapa 2020 basi atafanya kitu ambacho kitamweka juu zaidi na kuendelea ile heshima ama yale mapokezi ama yale makofi, vile nderemo na vifijo ambazo zilikuwa anapigiwa yeye pale Tessy baada ya kusimama ama kukaribishwa, basi vipigwe kwake official, na sio kwa sababu ya Diamond bali kwa sababu yake yeye. Na akamappreciate Diamond, akamuita kwamba yani akampongeza na kumuita my bro, hongera sana my bro, my bro Diamond Platnumz. Sasa kama alishamuita bro, alafu sasa hivi watu wanazusha maneno ya kwamba Tessy ana mahusiano ya kimapenzi na Diamond, wakati hata ule ukaribu wenyewe tu, ule ukaribu ambao labda walikuwa karibu hivi na hivi mpaka utahisia kwamba wako huenda ni kweli wako na mahusiano. Hapana, kitu kama hiko. Sielewi, labda kuna picha ambazo zimevuja, tutakuja kuonyesha huko baadaye, ama zitakuja kuvuja huko baadaye ambazo zinamuonyesha Diamond akiwa romantic sana na Tessy, mimi sijui. Ila habari ya mjini ndio hiyo kwamba Tessy ana date na Diamond Platnumz, na Diamond mwaka huu kidogo umemwendea vibaya kwa sababu ashaanza kuhisiwa kwamba ana date na baadhi ya wanawake akiwemo yule Rosie. Leo hii anazushiwa kwamba ana date na Tessy na vitu vingine kama hivyo. Sasa kutokana na hili, hii safari ameenda Irene Uwoya. Irene Uwoya ambaye ni rafiki mkubwa sana, marafiki wa karibu na Tessy, yuko Zanzibar na Tanasha pamoja na nani? Pamoja na Diamond. Lakini bila ya mwenyewe Tessy, bila ya Tessy, yani Tessy hawajaongozana naye kabisa. Sasa huenda, yani inasemekana kwamba huenda Tessy amekataliwa kuwa karibu na Diamond Platnumz. Kwa sababu Diamond, Tanasha, Uwoya wote wako Zanzibar. Sasa Tessy hayupo, na mara nyingi sana Tessy na Irene Uwoya mara nyingi huwa wanaongozana, hata hasa kwa ishu kama hizo hapo, iwe za nanilia za kistaa, iwe ishu za kawaida tu za kirafiki, huwa wanaongozana pamoja. Sasa kupitia hili hao wako Zanzibar kwenye hiyo hoteli ya nini ya Vede, sijui ndio inasoma kwa hivyo Mungu wangu, ila ndio hivyo huko Zanzibar hoteli moja kabisa, wapo huko wanaenjoy maisha na vitu vingine kama hivyo. Huenda kuna kitu ambacho kinatengenezwa ama kuna project ambayo inaandaliwa, kwa sababu nimemwona hadi yule designer yule Noel yupo kule. Sasa ukimwona na Noel yupo, jua kuna kitu ambacho kipo kinapikwa ama kuna kitu ambacho kinaandaliwa kinahusisha wamastaa ambao wamekutana sehemu hiyo. Sijajua na wengine ambao walioko huko ni wakina nani, ila kwa haraka haraka tu nimepata kumuona Irene Uwoya, na ndio maana nimepata kulisema hili kwamba mbona Tessy hayupo kule Zanzibar, Tessy hayupo, imekuwaje wakati mara nyingi safari nyingi anazoenda Uwoya na Tessy lazima awepo, au amezuiliwa kutokana na hii skendo kwamba ya kwamba ana date na Diamond. Kwa safari zote ambazo anakuwa Diamond, yeye Tessy inabidi asiwepo ili kutoa ule mzizi wa vitu. Unajua bana, yani watu tunashindwa kuelewa. Unajua mapenzi ni kikohozi. Halafu mahusiano, unajua kuna watu ambao wanaweza kuact, yani unaweza ukachepuka na mtu halafu siku mkakutanishwa ama vile ikatokea ile party ambayo mmejikuta wote mpo, yani upo wewe, upo wewe ambaye ni kama mchepuko, alafu yuko huyo boyfriend wako ambaye yuko na sana kipenzi chake halisi ambaye watu wote wanamfahamu. Yani kama hivi yuko, kwa mfano wewe ndo kama hivi Tessy anahisiwa kwamba yuko na mahusiano na Diamond, kwamba ameenda kwenye event kwamba Diamond yupo, alafu yuko na mpenzi wake Tanasha ambao watoto wanajua kwamba yuko kwenye mahusiano. Yeye Tessy ambaye anahisiwa ambaye hajulikani yupo. Lakini kuna zile action fulani hivi ambazo yani wenyewe wanapeana Diamond pamoja na Tessy, ama wewe uwe mchepuko wewe na pamoja na mchepuko wako, yani kuna staili fulani hivi ambazo mnapeana kwamba hapa stay cool bana baby, sitaki watu wajue, sitaki nini. Lakini mkiwa wenyewe tu viwanja vyenu mnajua wenyewe mnachokifanya, yani mkiwa wenyewe tu private, yani kwamba mnaendelea tu na malavida yenu, mnaendelea na mahaba yenu. Lakini ukiwa sehemu ambayo unajua kabisa hapa wanafamilia au hapa watu ambao au hapa Tanasha yupo au hapa nani yupo ambaye muhusika, hauwezi kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni usitegemee kwamba hata vile wanavyosema kwamba kule Kigoma, mara nyingi sana Tanasha alikuwa na Diamond, kwa hata ule ukaribu wa Tessy kusema yuko na Diamond kweli mpaka watu kuhisi kwamba wana date haukuwepo. Wewe ndio unasema hivyo, lakini huenda kuna kitu ambacho kinaenda, au wenyewe walishasomeshana tu kwamba bana na kualika unaenda huko Kigoma, lakini naomba hiki hiki na hiki na hiki na hiki kisiwepo, ila kiwepo hiki na hiki. Ni kupangana tu. Unajua maisha ya mahusiano haya ni kupangana tu. Ndio maana kuna wengine huwa wanashindwa kabisa kuvumilia. Unajua sawa tumepangana hivi, lakini mwenzio anakuja na kuharibia kutokana na nini? Kuna vitu vingine sasa inakuwa kama yani una yani wivu fulani hivi, ama kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaibuka, wewe mwenyewe unajishangaa tu, yani kitu kimevuja alafu vile yani kutarajia yani na vitu vingine kama hivyo. Sasa huenda kuna sawa, huenda wapo kweli wana date, ila tu ni kwa vificho, kwa sababu it is official kwamba Tanasha ndio yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond na kila mtu anafahamu. Kwa mengine ama hata kama Diamond ana michepuko mingine inabidi ikae tu kama iwe siri, yani kwamba isionekane dhahiri, japokuwa hata kwa Hamisa Mobetto na Diamond ilikuwa inafichika, lakini baadaye ikaja kuwa wazi. Ko kama ni kweli tutakuja tu kujua mwisho wa siku, kwa sababu bado sasa hivi tupo katika harakati za uchunguzi zaidi kuhusiana na Rosie pamoja na Diamond. Sasa tumweke na huyu Tessy basi kwenye list ili tuendelee na uchunguzi zaidi. Mimi nahisi majibu ama picha za kuvuja, vitu vya kuvuja ama nanilia ama clip ama posti ambazo za kuvuja zinazoonyesha ukweli kabisa kama watu kweli wana date zitapatikana tu. Ipo siku watu watakuja kujua ukweli kwamba ni kwa nini hao watu wanahisiwa wapo kwenye mahusiano na vitu vingine kama hivyo. Na hii yote ilianza kipindi Diamond tu ameanza tu kumtaja kwamba Tessy na yeye atakuwepo kwenye trend kuelekea Kigoma. Watu wakanajiuliza sasa Tessy ana mchango gani kwa Diamond mpaka naye awepo kwenye trend? Ndio ya kuzuka yakazuka kwamba Tessy ana date na Diamond.
Tessy na Diamond, Tessy mpaka leo hii. Safari ya Zanzibar ndo hiyo, wameenda Zanzibar sasa hivi. Uwoya rafiki wa Tessy yupo kule, lakini Tessy hayupo. Sasa inasemekana kwamba au inaonekana kwamba Tessy amezuiliwa kuongozana na Uwoya kwa sababu ya issue kama hizo, basi zisitokee, au Diamond amemwambia tu bana Tessy, ninaenda Zanzibar lakini naomba uchill, yani ubaki tu home na vitu vingine kama hivi, watu wasiendelee kuhisi vile wanavyohisi. Au rafiki yake Uwoya akamwambia bana, huku tunaenda na Diamond, basi wewe kwa kuwa tayari kuna kesi ambayo inaendelea huko, basi usiendelee kuvumisha, basi uvumi, basi tulia tu, then nikirudi tuendelee na urafiki wetu na mambo mengine kama hayo. Mimi sijui, ila wewe unahisi ni kwa nini kwamba safari nyingi mara nyingi Tessy anaongozana na Uwoya? Hii ya sasa hivi ya Zanzibar, kwa nini Tessy hajaongozana na Uwoya? Alafu ni safari ambayo Tanasha yupo, Diamond yupo. Sijui wewe mtazamo wako ni nini, na kupa uhuru wa kudrop comment yako, usisahau kushare, kulike na kusubscribe pia. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.